Japokuwa bamia huchukuliwa na wengi kuwa ni chakula rahisi kinachotumiwa zaidi na kundi la watu wenye uchumi wa chini na kati, ukweli ni kwamba aina hiyo ya mboga ina maajabu ya aina yake mwilini. Walaji wa bamia hunufaika kwa kupata wingi wa viinilishe vilivyomo kwenye zao hilo ambavyo humpatia mlaji faida nyingi za kiafya. Mojawapo ya faida za ulaji wa bamia ni kuwasaidia wanawake kuepukana na changamoto za kiafya zinazojitokeza kwa baadhi yao ambao huwa na siku zisizotabirika za mizunguko yao ya kila mwezi. Wapo wanawake wanaosumbuliwa na hedhi za mara kwa mara. Ulaji wa bamia utawasaidia kuondokana na tatizo hili. Faida ya pili ni kuondoa vimelea vya sumu kwenye ngozi ya mwanadamu. Tatu, ulaji wa bamia husaidia kukabili ugonjwa wa pumu. Huongeza kinga ya mwili na mtu akiwa na kinga ya mwili hawezi kushambuliwa na maradhi mara kwa mara. Nne, kupata virutubisho aina ya nyuzinyuzi ambavyo husaidia katika kusaga chakula tumboni. Aidha, bamia ina protini ambazo husaidia kujenga mwili. Tano, ulaji wa bamia husaidia kuimarisha afya ya nywele. Sita, kupambana na tatizo la uchovu wa mwili. Saba, kupambana na tatizo la msongo wa mawazo. Nane, kwa wale wenye tatizo la kupata choo kigumu, ulaji wa bamia husaidia kuondokana na tatizo hilo, kwani husaidia kulainisha utumbo mkubwa kutokana na kazi yake ya kulainisha choo. Tisa, bamia hutumika kwa kutibu vidonda vya tumbo, inasaidia kusawazisha asidi. 10. Fahamu kuwa bamia inaweza kukutoa katika hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari kwa sababu ya uwezo wake wa kusaidia kuyeyusha au kumeng'enya sukari. Pia huweka sawa mfumo wa sukari mwilini. Angalizo kwa wagonjwa wa kisukari, msiache dawa zenu na kuanza kutumia bamia kama dawa. 11. Bamia ni aina ya chakula chenye utajiri wa makapi mlo ambayo ni muhimu sana katika mwili hasa katika usagaji wa chakula. 12. Bamia ikiliwa mara kwa mara inasaidia kurekebisha mfumo wa mmeng'enyaji wa chakula na sukari mwilini. 13. Majimaji yanayotoka katika bamia yana uwezo wa kutoa lehemu ama cholesterol katika mishipa ya damu kwenye mwili. 14. Bamia huongeza na kuboresha kinga ya mwili hasa kwa watu ambao kinga ya mwili imeshuka kama vile watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU. 15. Wataalamu wa lishe wanasema watu wengi wamekuwa wakila bamia kwa kuidharau, ila huzuia magonjwa ya moyo kwa kusaidia mishipa ya damu kufanya kazi vizuri. 16. Watu wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, bamia huwasaidia kupunguza uwezekano wa kupata saratani ya tumbo na kuongeza kiwango cha damu mwilini. Wengine wanatumia bamia kama dawa ya kuongeza kinga ya mwili kwa kutafuna zikiwa mbichi au kuzichemsha. 17. Kusaidia mwili kusafisha damu. 18. Ulaji wa bamia husaidia kutibu tatizo la upungufu wa damu. 19. Bamia huondoa sumu mwilini na faida nyingine ni kuimarisha mifupa pamoja na mfumo wa uonaji kwa sababu ina chanzo kizuri cha vitamini A na beta carotene. 20. Bamia husaidia mwili kukabiliana na maradhi ya saratani. Utelezi wake huchuja uchafu unaoingia katika cholesterol na asidi ya nyongo inayoingia kwenye ini, ambapo isipodhibitiwa huenda ikasababisha matatizo ya kiafya. 21. Bamia ina vitamini C ambayo inawafanya watoto wanaougua ugonjwa wa pumu kupumua vizuri wanapoitumia. Nusu kikombe cha bamia iliyopikwa huwa na miligramu 13 za vitamini C, ikiliwa husaidia sana. 22. Kwa wagonjwa wa kidonda ndugu au kansa wakitumia bamia husaidia kuweka utumbo kuwa katika hali nzuri, hivyo kupunguza uwezekano wa kuugua ugonjwa huu wa kansa, hii hasa kwenye utumbo mkubwa. 23. Ulaji wa bamia husaidia mishipa midogo ya damu. Kula bamia kwa wingi kunasaidia kuimarisha mishipa hiyo midogo ya damu. 24. Watu wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, bamia huwasaidia kupunguza uwezekano wa kupata saratani ya tumbo na huongeza kiwango cha damu mwilini. Haya ni machache katika yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu.
Ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalaiki, kukomenti na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.